Mtume hakuishia hapo, Mtume akasema maqada qaumun maqadan lam yadhkurullah wa lam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wasallam illa kana hasratan alayhim yawm alqiyama. Mtume asema hawakukaa watu makazi yoyote ndani ya makazi hayo ikawa hawakumswalia Bwana Mtume wala hawakumtaja Allah, ila makazi hayo yatakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Sallu ala nabii. Tukeshakaa kwenye makazi hayo wafanyaje? Watu wafanyaje kwenye makazi haya? Waamrishana mema na wakatazana mabaya ndani ya makazi haya. Sasa tuambia nini ndani ya makazi haya? Ndani ya makazi haya twaelezana kidogo tu habari ambazo za tatiza. Leo imekuwa mji fujo, ukikaa kule kwenye video kule, si video si nini, watu wameshasimama kule Arafa, nyinyi mngoja nini? Sio maneno yaliyoko mjini haya. Na hali ya kuwa maneno haya mashehe wameshayaeleza, wala hakuna haja ya kuyazungumza kama hivi sasa. Kwa hiyo kwanza lazima tujue vitu viwili hivi. Yote yamekuja ni Arafa, lakini kuna haja ya kujua Arafa hii ni ipi na Arafa hii ni ipi. Tusichanganye mambo yote tukafanya jambo moja. Haya ni mambo mawili tofauti. Tukizungumzia Arafa ya kwanza ambaye ni ile inayoitwa yaumu Arafa, siku ya Arafa, alafu kuna Arafa, viwanja vya Arafa, ni vitu viwili tofauti. Kisa chenyewe cha Arafa ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anapozungumza akituelezea habari za mtume wake Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu wakati atoka kwao baada ya kulumbana na makafiri, alipowashinda wakamchoma, Nabii Ibrahimu ikawa akuungua. Sasa aondoka pale kwenye mji, Nabii Ibrahimu ikawa asema kwa maneno haya. Asemaje Nabii Ibrahim? Qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya wa inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynahu bidhibhin adhim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Haya ni maneno ya Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu asemaje? Nabii Ibrahimu asema, jamani, qala inni, mimi Ibrahimu, mimi dhahibun ila rabbi, nenda kwa Bwana wangu sasa, nawaacha watu waovu hawa, naelekea kwa Bwana wangu, sayahdini, huenda Mungu akaniongoza mimi. Lakini Nabii Ibrahim alipofika katika ardhi muqaddas akamwomba Mungu, amwambia Rabbi habli minas salihin, Mungu nipe mtoto katika watoto wema. Na hapa tunajifunza nini? Tunachojifunza, usiombe mtoto tu, omba mtoto uongeze awe mwema. Wewe ukiomba mtoto ni hatari. Kuna wengine waomba watoto kweli, Mungu akubali dua yao, wanakuwa watoto wema. Ndio pale mtoto wa mtu ana watoto 10, ana watoto 20, watoto wote wamwangalia. Mzee astarehe kabisa, anamletea unga wa ngano, anamletea sembe, anamletea mafuta, anamletea nyama, watoto 20, mzee kastarehe. Lakini mtu ana mtoto mmoja tu, waitwa polisi. Mtoto huyu. Kwa tuombeni watoto wema kama alivyofanya Nabii Ibrahim. Sasa Mungu asema Nabii Ibrahimu alipoomba mtoto, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara ya mtoto aliyokuwa mpole.
Yule mtoto alipozaliwa akawa mkubwa, na asema falamma balagha ma'ahu saya, zama alipofikia Nabii Ismaili sasa na baba yake waweza kuongozana, yasemekana umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 23 au miaka 7. Alipofikia katika umri huu aongozana na baba yake, baba amwambia mtoto, ya bunayya inni ara fi manami anni adhbahuka, e mwanangu wewe, mimi nimeona kwenye usingizi wangu nimeota na kuchinja, lakini fandhur madha tara, angalia vile unavyoona. Ukiona ukikubali nikuchinje nitakuchinja, ukikataa nitakuacha, ni hiari yako. Wewe ungemjibu nini baba yako? Baba hata akakuchinje ungemwambiaje? Baba subiri kidogo afadhali. Chuma kutoka na huko makaburini wala hurudi tena na huko nyuma. Lakini Nabii Ismaili alimjibu nini baba yake? Nabii Ismaili amjibu baba yake, amwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ambia baba, fanya unalotaka, utanikuta mimi ni katika wewe kusubiri unichinje. Mungu asema falamma aslama, zama waliponyenyekea, walipofuata, mtoto akakubali kuchinjwa, baba akakubali kumchinja mwanawe, watallahu liljabin, na akamwangusha akamlaza kiusoufwe. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi lmuhsinin. Angalia maneno mazuri aliyokuwa Nabii Ibrahim na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomlaza Mungu amwambia Nabii Ibrahim, wewe Ibrahim, wewe umeiswadikisha ndoto na sisi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Wewe ni katika mtu mwema. Kwa nini? Inna hadha lahu albala'u mubin. Hili la kumchinja mtoto ni jambo kubwa sana, ni katika jambo lenye uchungu hivi. Wewe uchinje mwanao. Mungu asema baada ya hapo, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia kwa kondoo, tukampa Nabii Ibrahim. Sasa badala ya kumchinja mwanawe amchinje kondoo. Ndiyo suna tunayoifanya. Yaani lau Nabii Ibrahim engelikubali au ingefaa au angalimchinja mtoto wake kwa wakati ule, ingekuwa suna, sio kuchinja kondoo. Suna ni kuchinja watoto. Tungewapata ndani ya nyumba watoto. Mtoto ndio kwa hesabu tarehe. Kwa hiyo Mungu akamfidia Nabii Ibrahimu kwa kumpa kondoo badala ya kumchinja mtoto wake Nabii Ismaili. Sasa nini asili ya kisa mpaka Nabii Ibrahimu akaambiwa amchinje mtoto wake? Kisa chao ni nini? Nabii Ibrahimu siku moja alipata hamu, alikuwa na mbuzi 1000, alikuwa na ng'ombe 300, alikuwa na ngamia 100. Sitaji huo. Nabii Ibrahimu akachinja mbuzi 1000 kwa ajili ya Allah, akachinja ng'ombe 300 kwa ajili ya Allah, akawachinja ngamia 100 kwa ajili ya Allah ndani ya siku moja. Basi jambo hili fataajaba nnasu wal malaika, watu na malaika wote walistaajabu, hakuna anayeweza hivi. Nabii Ibrahimu awaambia, ni mwastaajabu hili, lau Mungu anipa mtoto mimi nitamchinja kwa ajili yake. Akaeka nadhiri. Sasa Nabii Ibrahimu alipokaa muda mrefu akasahau habari, alafu Mungu akampa mtoto ambaye ni Nabii Ismaili. Sasa ilipofika na Nabii Ismaili kati ya miaka 7 au 13, Nabii Ibrahimu amelala usiku wa mwezi 8 mfungo 3, akajiwa na malaika ndani ya usingizi, aambiwa Ibrahimu, tekeleza nadhiri yako. Sileka nadhiri wewe, Mungu atakupa mtoto utamchinja. Haya, tekeleza nadhiri yako. Ni mwezi 8 mfungo 3. Nabii Ibrahimu amka afikiri sasa, hii ndoto ni ya kweli au ni ya uongo? Ikaitwa yaumu tarwiya. Yaani yaumu tarwiya mfungo 3 mwezi 8, yaumu tarwiya ni siku Nabii Ibrahimu alipoifikiri ndoto aliyoiota. Nabii Ibrahimu kwenye kufikiri mwezi 9 alala, ikaja tena ile ile, Ibrahimu tekeleza nadhiri yako. Nabii Ibrahimu akajua sasa kumbe ni ndoto ni ya kweli.
Sio utani utani, ni ndoto, ni ya kweli, natakiwa ni mchinje. Ndiyo ikaitwa yaumu Arafa, siku Nabii Ibrahimu alipojua kumchinja mtoto wake. Sio Arafa kwa maana ya kusimama. Arafa kwa maana Nabii Ibrahimu ameijua hii ndoto ya kumchinja mtoto wangu ni ndoto ya kweli, ndiyo ikaitwa yaumu Arafa, siku aliyojua Nabii Ibrahimu kumchinja mtoto wake. Mwezi 10 sasa Nabii Ibrahimu amchinja mtoto wake, ikaitwa yaumu nahari, siku ya kuchinja. Hapana habari ya hija. Miaka niyo ya Nabii Ibrahimu hakuja kuwa na habari ya hija. Kwa Nabii Ibrahimu akajua sasa namchinja mtoto wangu mwezi 10, Nabii Ibrahimu akamchinja mtoto wake. Na ndio maana utakuta somo hii Mtume aliifunga kabla ya hija kwa miaka 9 au miaka 6, wengine wasema kabla ya kuja hija Mtume alikuwa akifunga na akiswali hiji kwa miaka 6 au miaka 9. Ilikuwa Mtume afanyaje? Alikuwa anaangalia Mtume ni vipi? Ina maana Mtume aangalia leo ni mwezi mosi, ahesabu mosi mpaka 8 ya Tarwiya, 8 9 ya Arafa, 10 ya Nahari. Ni hili tena hiyo achinja Mtume. Ilikuwa Mtume angalia kigezo gani? Hija haijakuja wakati huo. Na kwa kulijua hili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuondoa utata, Mtume akasema hii somo ya Arafa mahujaji hawasuniwi kufunga, kwa sababu mahujaji wakishafunga utaleta utata wewe, watu wataona kama shikamana na hija hii. Kwa hiyo Mtume akakataza mahujaji, hakuna mahujaji kusuniwa kufunga somo hii. Leo ingekuwa ni sunna, sio mahujaji kwao kwanza, ili sisi kuwafuata. Mbona mahujaji hawasuniwi kufunga somo ya Arafa? Kwa sababu hija na Arafa hii tunaofunga haina uhusiano. Hija ile Arafa ni mbali na ile ya Arafa ni mbali. Na ukiangalia katika vitabu vyote vya fiqh, saumu ya Arafa iko katika kitabu Siyam, haiko katika kitabu ya Haji. Na leo ingekuwa yahusiana na hija, saumu hii ingekuwa katika kitabu Haji, lakini kwa kuwa haina uhusiano na hija, saumu hii imeweka kwenye kitabu Siyam kama ikiwa kumbe kigezo cha Arafa ni kufuata watu waliosimama kule Maka, tukadirie ikiwa kigezo ni hicho, si kuna somo ya Ashura. Somo ya Ashura maana yake ni watu wa Misri waifunga somo hii kumshukuru Mungu kumwokoa Firauna, kumwokoa Musa na Firauna. Ina maana tukio hili lilipatikana Misri. Sasa leo tukitaka kufunga Ashura wauliza watu wa Misri, ingebidi tuwaulize watu wa Misri, leo ni mwezi ngapi kwenu ili tufunge Ashura? Lakini hatuwaulizi watu wa Misri. Tunachofanya ni fanyaje? Watu waangalia mwezi, leo ni mwezi mosi mpaka mwezi 10 mfungo 4 ni Ashura. Basi na hiyo hivyo hivyo tuangalie leo ni mwezi mosi mpaka mwezi 9 kwako wewe, sio kama jamaa. Mwezi 9 kwako wewe, hiyo ndio Arafa ya kwako wewe, au Arafa ya kwako wewe hiyo. Hii ni Arafa iliyopatikana. Arafa ile, ule uwanja mpaka ukaitwa Arafa, asili yake ni nini? Ule uwanja mpaka ukaitwa Arafa, asili yake ni nini? Haya ukaenda kufungua katika kamusi moja ya Kiarabu, kamusi kubwa inayotegemewa ulimwengu mzima, inaitwa Lisanu la Arab. Utakwenda yakuta haya yamo ndani ya Lisanu la Arab. Ule uwanja kwa nini umeitwa Arafa? Pana kauli karibu tatu. Kuna kauli inayosema uwanja ule sababu watu watambuana kwenye uwanja ule ndio ukaitwa Arafa. Sababu ya pili yasema Nabii Ibrahim ilipokuwa afundishwa kuhiji, Jibril enda alafu amuuliza hal arafta, je, umejua? Nabii Ibrahim asema naam. Kwa kule kurudia kumuuliza hal arafta ndio ukaitwa uwanja ule ni Arafa. Au kauli nyingine yasema Nabii Adamu na Mama Hawa waliposhushwa mbinguni wakafarikiana, walikuja kutana katika uwanja ule, ndio ukaitwa uwanja wa Arafa. Lakini hakuna uhusiano kati ya Arafa uwanja na Arafa siku.
Hii siku ni kila ulipo kwako. Mwezi 9 mfungo 3 yaitwa ni Arafa, kama vile mwezi 10 mfungo 4 yaitwa ni Ashura. Haya, shida iko wapi? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.